E bwana, ukistajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. So bana, mambo ni mengi sana ambayo of course yamezidi kuhappen, mambo ambayo yamezidi kuchukua nafasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya issue ambayo of course imetake over sana kwenye mitandao ya kijamii ni issue ambayo inamuhusu bwana mwanadada bwana kutokea pale WCB. Hapa mimi namzungumzia Zuhura Osman Sudi. Bana, ni dakika 36 ndio ambazo zimeweza kupita tangu aweze kushare hii hapa post kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bana, hii posti inasomeka hivi: Hello my good people, after 3 years of dating me and Nasibu, we have positively decided to call it quits. This was a mutual decision from both parties. We do have an upcoming project, so don't be surprised when it is released. Wishing Simba absolute best, asking my good people for your endless positive support as my main focus now. I am healing in my career. Yours sincere, Zuchu. So official Zuchu ameshare huu ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram akidai kwamba this time around yuko single, na tunatambua kwamba official Zuchu alikuwa na date na icon kutokea Tanzania ambaye anaitwa Diamond Platnumz. So we don't know what's happening, nani nini ambacho kimeweza kuchukua headline, nini ambacho kimeweza kutokea, nini ambacho kimeweza kusababisha. Of course hii ni news ambayo of course unatakiwa kuipata kwamba Zuchu this time around kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuthibitisha kuwa this time around hayuko tena na Simba, kwa maana ya kwamba yuko a single. So hilo ndo ambalo limeweza kushare kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada anaitwa Zuhura Osmani maarufu kama Zuchu, amedai kwamba this time around yuko single. So what's happened? Nini ambacho kimeweza kumsibu mwanadada huyu official Zuchu ambaye alikuwa na date na Diamond Platnumz? So bana, as you see, bana amekuwa ni msanii ambaye of course anafanya vizuri sana kupitia kiwanda cha music kutoka hapa 245, yani Tanzania, lakini this time around bana, moja ya issue ambayo inachukua sana nafasi kwenye mitandao ya kijamii ni issue ambayo inamhusu official Zuchu, mara baada ya kuweza kutaka kuquit bana, kuachana na mtu mzima Diamond Platnumz. Nini ambacho kimeweza kuwa sababu, nini ambacho kimeweza kuwa source mara hii baada ya kuweza kutolewa kwa taarifa hii? Of course Zuchu kwa upande wake amefunga comments kwa maana ya kwamba hajataka comments yoyote ile iweze kutokea, lakini ukipita kwenye Insta story yake amezidi kushare kwamba what's happening, maana kuhusiana na new project zake ambazo zimekuwa zikiendelea. So ukipita kwenye peji ya Wasafi, official page ya Wasafi, nao pia wameweza kushare hii kitu. So let's we see, ngoja tuone nini ambacho wameweza kukishare kupitia ukurasa wao wa Wasafi FM bana. So hapa wameandika penzi la Diamond na Zuchu la vunjika. Pia wameweza kushare hii hapa posti ambayo ilikuwa imepostiwa na official Zuchu. Nini comments ambazo watu wameamua kuziachia comment ambazo, so mtu wa kwanza kucomment alikuwa ni Romy Jons, ameandika penzi gani tena jamani? Lakini mtu mwingine alikuwa ni MC Grab bana, kwambia tangazo hili sio jipya mjini. Mwingine alikuwa ni Kiredio, anasema hili limeniliza sana. Lakini mwingine ni Lemijias anakwambia mbona mwandiko kama sio wake. So bana, hao ni watu ambao wameamua kutoa comments zao juu ya comments ambayo imeandikwa na Zuchu. Lakini mwingine anaitwa Official Ruru, hii nyimbo itakuwa kali. Wengine wamedai kwamba hii ni trending, kwamba kitu ambacho kinakuwa kinafanyika, lakini namuona hapa of course andikeni maelezo machache bando. So bana, ni kupitia kwenye ukurasa wa Instagram page ya Wasafi wameweza kushare hiyo posti, lakini ukipita kwenye page ya Bongo, page zingine ambazo zimeweza kushare hii news bana, tupite kwa Bongo Trending kwa wale ambao of course wamekuwa wakishare sana kupata hizi info bana, bado hajashare, lakini ukipita kwenye comments kwenye page ya Wasafi bana, wameonyesha kwamba Tayari happening, this taking a place, these people are not together yet. So hizo ni comments. Ukurasa wa Instagram wameweza kuandika kutoka kwa ukurasa wa Instagram official Zuchu ameelekea wazi kuachana na Diamond Platnumz. Comments bana zimeendelea kuwa ni nyingi. Romy Jons nakwambia penzi gani tena kama nilivyokusomea, lakini ukipita kwenye tunaijua hiyo, mwingine mwambie sisi sio babu zake, haya maneno sio mageni Zuhura, na wewe Mwakijambile tu. So hizi ni comments ambazo watu wamezidi kuziachia juu ya kile kitu ambacho kilikuwa kimeandikwa. Kuna wengine ambaye anaitwa Yoes Moe anakuambia tumewachoka. Mwingine anaitwa Jeff Genius, ah, wapi babu kwisha. Huyu anaitwa Leonard Wiz official anakuambia na Diamond anasemaje kwani? So Diamond of Lam album but this might most black and fix up cup over scene. Lakini mtu mwingine ambaye ameweza kucomment juu ya hichi kitu anaitwa Chetu, anaitwa bana Sofa Cleaner, kwamba Zuchu nimesoma naye hana mwandiko mzuri hivi. So huyu anasema kiki tu hiyo tu bize na Vanilla vis Ibla hakunaga. Lakini mwingine nakwambia biti anahaka mbwa koko e bana huyu anakuwa nyoka kama mafala. Andika Kiss boy anakwambia mlivyokuwa mna mm. Huyu anakwambia Anes Way anakwambia kumbe mlikuwa na mahusiano, lakini anakwambia upuuzi wenu hata hawana time nao, kutafuteni kiki nyingine, hiyo ime expire. Wengine anakwambia tumeshazoea nothing new. Huyu anakwambia alimkata, anakwambia mapenzi akonyo. So it is juu ya hii post ambayo imeweza kushare na kupitia ukurasa wa Instagram e bana, kupitia Insta story kupitia ukurasa wa Instagram wa official Zuchu ameweza kushare hiyo info juu ya hichi ambacho kimeweza kutokea. Tuendelee kuangalia comments zingine ambazo zinazidi kutoka bana. Comments zinakuwa nyingi zaidi, comments zinazidi kuwa nyingi bana. Official Baba Levo anakuambia nimehesabu tangu mwaka huu umeanza, wazazi wangu wameshaachana mara 17. So oh bana, tunamwona Baba Levo naye amesogea kwenye comments, amekuja kwa comments, lakini mara baada ya kuweza ku comments Romy Jons, kuna watu wamezidi ku reply kuambia maisha ya Romy na hivyo bana. So hizo ni comments ambazo zimezidi kudondoka kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake our official Zuchu. So bana, ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Zuchu ndio unaweza kama unavyoweza kuona.